Ukitoa mpunga shambani wanakudai kodi, pesa yako ndio inaenda kutumika vibaya. Kwa hiyo watu wa Mwanza, watu wa Nyamagana, ndugu zangu, watu wa kanda ya Ziwa, tuna watu wameshindwa, hawana maarifa tena ya kuongoza nchi hii, hawawezi kututoa hapa tulipo. Na umaskini sio kitu cha kuzoea, umaskini sio kitu kizuri. Mungu angekuwa hatupendi, asingetuweka kwenye nchi ya asali na maziwa. Hebu fikiria hivi, tumetoka Buchosa, tumetoka Geita, tunatembea upande huu hivi ni ziwa. Wasukuma wanalima mpunga hapa, mita 10 kutoka ziwani wanalima mpunga. Unapita Nyeunge unaona ziwa, maji yako pale. Hawa watu wanachohitaji, serikali wasaidie kutoa maji ziwani iwaletee mashambani. Mpunga ni siku 90, yani ni miezi 3 umevuna. Kama hao watu wana maji, hawatasubiri msimu wa mvua walime tena. Yani watalima baada ya siku 90, watafyeka, watatindua majaruba yao, watapanda tena, watalima, watafyeka, watapanda tena. Kwa mwaka huyu mtu atavuna mara 4. Hiyo serikali yake itakuwa imemwezesha kupata uchumi zaidi. Lakini mtu yuko kando ya ziwa anasubiri maji mpaka ya mvua, kama mtu anayeishi jangwani. Maji yetu yanatoka hapa yanakwenda Misri. Misri wanalima mara 4, sisi tunalima mara 1. Kuna watu wenye akili hapa? Kuna watu wenye akili hapa? Alafu hao watu ndio unasikia goli la mama si nini. Ndugu zangu wa Tanzania, wananchi wa Mwanza, umaskini wetu ni wa kutengeneza. Tukiwa na viongozi wenye akili wataweza kubadilisha nchi hii. Tuna uwezo huo, lakini sio serikali hii. Serikali hii ambayo imechoka, ambayo inateka watu, serikali inayoumiza watu. Ndio maana ndugu yetu Daniel Chonchorio ambaye ni mwana CCM mwenzao wamemteka mpaka sasa hivi hajulikani alipo. Wamemteka Amani Malengelo, wameteka watu wanawapoteza, wamemteka Mdude Nyagali. Tunahitaji mtunge mkono tubadilishe uhuni huu once and for all, tutibu nchi hii. Hatuwezi kuwa kwenye nchi ambayo Mungu ametupa mlango wa bahari. Kongo inatutegemea sisi. Mtu akinunua gari Kongo kutoka Japani ili aendeshe gari lazima ipite kwenye maji ya Tanzania. Maji ni Mungu ametuwekea bure. Bandari ni mlango wa fedha ambao haukauki. Unachohitaji ni kujenga gati. Sehemu gati ni stendi ambapo meli ije isimame, ulipwe pesa. Kwa kuwa na mlango wa bahari tunategemewa na nchi 6 ambazo ni landlocked: Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda. Mtu akilima kahawa kule kwao Uganda ili azisafirishe zinapita kwenye maji yetu, anatulipa pesa bure kwenye maji ambayo Mungu ametupa. Wakoloni walijenga ile bandari, Nyerere akaiendeleza. Rais Magufuli sisi tulitofautiana naye sana sana kwenye sehemu ya demokrasia, lakini akaja akaiendeleza ile geti, akajenga magati mengine 8, akanunua mashine mpya za 0 hours akaziweka pale. Kabla hazijaanza kutumika, wamechukua wamemkabidhi Mwarabu mpaka kiama. Dubai ni jangwa wa Tanzania. Dubai mwaka 61 ilikuwa na watu 70,000. Mwanza ina watu milioni 1.7. Hapa Mwanza mjini tuna watu karibia 800,000. Nyie ni wengi kuliko ilivyokuwa Dubai mwaka 61. Walikuwa watu 70,000. 1, 2, 3, 70. Kata moja ya Sirari. Walikuwa wanatembea jangwani wanaokota tende. Leo wako milioni 3. Sisi tuko milioni 63. Eti sisi wote ni mandondocha. Hatuwezi kuendesha bandari zetu. Wanawapa Waarabu watu milioni 3. Tuna nchi hapo. Alafu tukisema wanatutisha, wanatuambia watuue. Hatuogopi kufa. Tulizaliwa mara moja, tutakufa mara moja. Hatuwezi kunyamazia upuzi huu. Hatuwezi kukubaliana na upuzi huu Mwanza. Wangapi mnasema tusikubaliane na upuzi huu? Nyosha mkono. Ndio maana tumesema no reforms, no election. Tunaelewana vizuri? Tupate tume huru.
Uchaguzi, tuingie kwenye uchaguzi wa huru na haki. Rais Samia, tulikuja Ikulu tarehe 20 na mimi nilikuwa kwenye hiyo timu mwezi wa 5 mwaka 2022, ukatuahidi kwamba utafanya reform. Tunahitaji reform. Kama unajiamini, weka reform, alafu usimame hapa na Lissu asimame hapa, ipigwe dakika 90 ya wazi, tuone Watanzania wanamtaka nani. Usitake kututisha bana kwamba utatuweka gerezani, ukituua hata mawe yatazungumza. Walimkamata Lissu wakafikiri tutaenda kukaa ndani tunalia. Nimewaambia hivi, sasa mmemweka Lissu ndani, chama kiko mikononi mwangu, haki ya Mungu tutawashughulikia, hamjawahi kuona. Sisi wengine tumejitoa, tunataka tujitoe sadaka, watoto wetu waishi maisha mazuri na neema katika nchi hii. Nchi hii ni nchi ambayo kila mtu anaweza kuishi vizuri, kila mtu anaweza kuendesha gari, kila mtu anaweza kulala pazuri, inawezekana. Kuna nchi ambazo zinalipa watu wasiokuwa na kazi, wanawalipa mshahara kila mwisho wa mwezi, hazina hata kitu, hazina hata dhahabu, hazina chochote. Haiwezekani nchi hii, nchi tajiri kama hii, watu wanazungumza kuhusu tasafu. Tasafu ni umaskini, na hiyo tasafu yenyewe wanaita watu maskini, wanaenda kuwalimisha mitaro, hawawezi hata kujenga barabara, wanaenda kulimisha mama, wakina mama mitaro. Sisi Chadema tumesema hivi, sisi Chadema tumesema hivi, sisi Chadema tumesema hivi, mnisikilize. Tukiingia madarakani tutaweka universal pension, kila mtu atapata pension akitimiza miaka 60. Huyu askari akitimiza miaka 60 atapata pension. Lakini huyu askari hakujijengea nyumba, kuna mtu aliyemjengea nyumba akaishi yeye. Huyu mtu yeye akitimiza miaka 60 ataenda wapi? Lazima na yeye alipwe pension kwa sababu alitumika kujenga nchi hii. Bodaboda anayekubeba ametumika kujenga nchi hii kwa kubeba. Anayechoma mkaa ndio anayemchomea mwalimu mkaa, mwalimu akae darasani afundishe. Bila huo mkaa mwalimu angeenda kuchoma mkaa mwenyewe asingefundisha. Kwa hiyo naye anastahili pension. Ndio maana tunasema Chadema, kila Mtanzania atakayetimiza miaka 60 tutampa pension, na uwezo huo tunao. Elimu hii matope tutaiondoa. Hatuwezi kuwa na elimu ambayo watoto wenu wanaenda shuleni wanafundishwa eti mama yake Juma anapika ugali, Juma anacheza mpira, baba yake Juma ameenda sokoni, alafu maswali, mama yake Juma alikuwa anapika nini? A, wali. B, akiweka ugali tiki, Juma alikuwa anafanya nini? Anacheza mpira tiki. Elimu matope tupu. Watoto wenu wanafundishwa elimu ya matope hii. Panzi ana miguu mingapi? Wachina wanafundisha watoto wao namna ya kuja kuchukua Tanzanite zenu waondoke nayo. Lazima tubadilishe nchi hii, lazima tubadilishe nchi hii. Ndio maana tunataka no reforms, no reforms. Wangapi mnaunga mkono msimamo wa Chadema? Waandishi wa habari, pandeni hapa juu, panda hapa juu, panda hapa juu. Wangapi wanasema no reforms, no election? Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Asante sana. Askari msinyoshe, watawafukuzeni kazi. Nyosha kimya kimya, kwa sababu na nyie mko kwenye no reform. Uongo kweli? No reforms, no reforms. Bila mabadiliko ya uchaguzi hakuna uchaguzi. Mwanza mnasemaje? Tuko tayari, tuko tayari. No reforms, no election. Mama Samia, kama unaitakia nchi hii mema, sikiliza wananchi, sikiliza wananchi. Maaskofu wamesema, baraza la maaskofu limesema wamempiga na padre. KKT wamezungumza, Mzee Butiku amesema, Mzee Warioba amezungumza, TLS imezungumza na Chadema tumezungumza, Umoja wa Ulaya umezungumza. Kila mtu anasema nori kumshikilia Lissu na kutumia ruba. Ukitoa mpunga shambani wanakudai kodi, pesa yako ndio inaenda kutumika vibaya. Kwa hiyo watu wa Mwanza, watu wa Nyamagana, ndugu zangu, watu wa kanda ya Ziwa, tuna watu wameshindwa, Hawana maarifa tena ya kuongoza nchi hii, hawawezi kututoa hapa tulipo. Na umaskini sio kitu cha kuzoea, umaskini sio